Naam, kwa kiduchu tu basi baada ya wakati tupate kujua mambo vipi katika zile pitapita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie eneo la Mogoiwet kule Narok. Mogoiwet kule Narok, ambapo si kuna Ghulamu mmoja, mtukutu mmoja katika eneo hili aliwagonganisha wazazi wake kwa kutoroka kutoka shule ya upili anakosomea akidai alifukuzwa nyumbani kwa kutolipa karo. Na kulingana basi na habari ni kwamba wiki moja kabla ya tukio, baba ya kijana huyo aliuza ng'ombe na kuelekea shuleni kulipa karo na hakutarajia mwanawe kutumwa nyumbani. Hata hivyo, juzi jamaa huyo alifika nyumbani na kudai aliambiwa asirudi shuleni hadi karo yote ilipwe. Na moja kwa moja mme na mke waligombana, mke akilaumu mmewe kwa kufuja hela badala ya kulipa karo, huku mmewe naye akijitetea vilivyo. Hawa, kumbe uliuza ng'ombe uende kula tu raha. Na mzee kabisa kweli alilipa karo ya shule. Alafu sasa wewe mtoto ametoka kule, kumbe ameenda kulipa na mtoto ametoroka tu shule, anadanganya ni karo ya shule. So huyu mtoto hakujua imelipwa ama kwa hivyo akafanya, mama ana mashaka sana mzee, anamwambia hapana, wewe tuliuza ng'ombe uende ulipe karo ya shule na hujalipa, kwa nini? Ulienda tu kula raha na ukarudi hapa. Na mzee anamwambia hapana, nilipa. Na mtoto amesema hapana, nimefukuzwa fee. Sasa who is telling the lies? Baadaye walikuja kugundua kwamba kumbe mtoto hakuwa amefukuzwa shule, maana hata hakuwa na kijibarua cha kutoka pale shuleni. Mzee alimshughulikia, maana karibu agongane na watofautiane na mkewe kwa sababu tu ya mtoto. Ai, kabla udanganye, think twice. Haya, uongo ukidanganya jua ni wa baba yako shetani. Saitan ndio baba wa uongo kimaandiko. Anyway, wacha nitoke kule nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Ang'ata kule Narok bado. Inaitwa Ang'ata, ambapo basi jamaa mmoja wa hapa alitimuliwa alipopatikana akimsihi mkewe amgawie, as in, anasema nigawie pesa. Alikuwa apeleke pesa za mahali kule anakopeleka mahali. Kwa hiyo amefika kule na anaambia mke wake niongezee. Sasa akapatikana, si mngepanga mapema kabla mwende kule. Sasa anaenda kule wanalipa mahali. Sasa wakati kimeumana anaita mke wake to be, anamwambia fanya hivi, si unigawie, ni hebu kopa pesa mahali unipatie nilipe hapa. Na akapatikana na wakwe zake akiwa wewe. Anyway, nimalizie eneo la Ekero kule Mumias, ambapo basi kuna padri mmoja alilaumu washirika wa kanisa akidai wameroga gari lake ili kumzuia kusafiri. Kwenye ibada, mhubiri huyo alishtua waumini alipotoa madai kwamba baadhi ya washirika wasiompenda walikuwa wameroga gari lake na kulemaza usafiri wake kwa miezi miwili iliyopita. Na kulingana basi na habari ni kwamba gari hilo lilikuwa likimilikiwa na kanisa na kwamba kila padri aliyetumwa kanisani humo alikuwa akilitumia, na mhubiri huyo alisikitika kwamba halikuwa likipata shida waliomtangulia walipokuwa akitumia gari hilo, huku likiharibika tu akitaka kulitumia. Yani gari hilo si wakati yeye alitaka kutumia likaharibika. Kwa hiyo anasema nyinyi mmeroga gari. Sasa si ungeliombea? Si ungeliombea tu. Anyway, acha niachie pale, ni katika pita pita za kwangu, semi kitu, nimeachia pale. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Nakwambia ulimwengu, kuna malimwengu. Haya. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.